Yes, karibu sana tena kwa mara nyingine kupitia YouTube chaneli yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka. Bwana, leo uongozi wa timu ya wananchi leo umetoa orodha ya wachezaji wanaobaki kwenye kikosi na wanaoachwa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu. Yes, ni taarifa rasmi kabisa ya Yanga kwa wachezaji walioachwa na wanaoendelea. Baada ya kikao cha pamoja cha wachezaji na viongozi, kilifuata kikao cha viongozi na wachezaji mmoja mmoja, ambapo pia uongozi iliwashukuru wachezaji wote na kisha kuwaeleza hali ya kikosi msimu mpya. Kati ya wachezaji wanaoachwa wapo ambao mikataba yao imemalizika na wengine ambao klabu italazimika kusitisha mikataba hiyo kwa kuwa inaendelea. Wachezaji ambao wameachwa huru baada ya mikataba kuisha ni pamoja na Mrisho Hassan Ngasa, David Molinga, Jafari Mohamed, Tariq Saif, Andrew Vincent, nahodha Papi Kabamba Tshishimbi, Mohamed Isa Banka. Wachezaji ambao klabu inazungumza nao ili kusitisha mikataba yao ni pamoja na Ali Mtoni, Muharami Isa Maundu, Ali Ali, Yikpe huyu Gislain, Patrick Sibomana, Eric Kabamba pamoja na Rafael Daudi. Lakini wakati huo pia wachezaji ambao klabu inazungumza nao ili kusitisha mikataba yao kama ambavyo nimekwambia, Ali Mtoni, Muharami Isa, Ali Ali Yikpe, Patrick Sibomana, Eric Kabamba na Rafael Daudi. Wachezaji ambao wanabaki kuendelea kuitumikia timu ya wananchi ni Faruk Shikalo, Ramadhan Kabwili, Metacha Mnata, Haruna Niyonzima, Lamine Moro na Bernard Morrison. Wengine ni Faisal Salum, Juma Mahadhi, Adeyun Saleh, Saidi Juma Makap, Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Abdulaziz huyu Makame pamoja na Paul Godfrey. Aidha, klabu inaendelea na mazungumzo na wachezaji wake wakongwe kama Juma Abdul na Kelvin Yondan ambao mikataba yao imeisha ili kuendelea kuitumikia klabu yao ya wananchi. Unazungumziaje taarifa hii ambayo ni rasmi kabisa kutoka Young Africans juu ya kuachwa hao? Je, umeafiki ama ni aje? Usisahau kusubscribe, kulike na comment.